Imebidi tu niharibu hii redio kimakusudi ndio nione bibi ya Wakare. Juu ni siku mingi hata nikimtumia please call mia nipigi. Ama Wakare alipeleka bibi yake ushako. Anaweza kuwa amefanya vibaya sana. Sasa inachua ako kwa nyumba ni kumpelekea hii redio nijifanya anaunda. Halafu ni one bibi yake. Mambo ni fupi hivyo bwana, mimi ni mwakili. Hiyo tu ndio kitu ninaweza fanya saa hizi. Najua kuna kitu mbaya kukaa wiki na masiku bila kuona mpenzi wako. Hiyo kitu inauma sana. Inauma paka kwa spinal cord. Vitu zingine kama hizi tuna fix sisi wenyewe. Tuna fix sisi wenyewe. Sasa kama nikimpeleka kwa yeye akifungua hii, mimi nafungua huku. Yeye akifungua huku, mimi nafungua huku. Mambo inakuwa taratibu hivyo. Jua kuna kitu kingine naweza fanya. Kama namtumianga please call anapika na siku hizi apikangi na maisha there is something Wakare amefanyia pipi yake kitu. Sijui kama anajuanga pipi yake ni pipi yetu. Sasa niende mguu moja, mguu pili. Nione kama nitamupata. Nisipomupata mambo itakuwa mengine, nitatumia plan B. Nione vile kutakuwa. Ikipatikana ni kwamba Wakare alipeleka bibi yake ushago bwana, itakuwa mbaya sana. Atakuwa amenikatishia starehe nyingi sana. Starehe za kulala na bibi ya mtu kwa milima huko na kwa mamiti. Mkikimbizana kimbizana ulingo, haya. Kama hako kama mtoto kako wapi na maanisha yako. Yes. Odi.
Karibu sana, karibu sana. Salama sana ndugu yangu.
Nimekuja huko kwa workshop bwana nikakukosa. Nikaamua nikuje hapa bwana.
Ah, sasa karibu sana. Umefanya mzuri kukuja hapa.
Namna gani?
Unasema aje ndugu yangu? Unajua ni muda mwingi sana umepotea.
Ah, ni sijapotea bwana, nimekuwa nikisikiza patanisho redio yangu ikazima. Nikaamua nilete hapa. Ujaribu kuni
Kalia hapa, kalia hapa. Mbona unakalia karibu na bibi yangu? Kalia hapa.
Ah, sina mambo.
Oh, sawa.
Nilikuwa nilete hapa ujaribu kuangalia shida ni nini. Nimekuwa nikisikiza patanisho bahati mbaya ikazima.
Na si unajua mimi sifanyangi kazi kwa nyumba, sifanyangi kazi kwa nyumba. Kazi nafanyangu huko kwa workshop. Mbona ungenitafuta kwa workshop?
Umekuja fungua.
Eh?
Si kwani umefungua? Si nimekuja kwa workshop mara mbili nikakukosa.
Sasa ungenipigia simu bwana.
Simu yangu betri ilikufa bwana. Sikukuwa nimekuambia.
Sasa haina shida, wacha mimi nikutengenezee tu jueni tunajuana na wewe. Nikutengenezee tu haraka haraka.
Haraka.
Haraka haraka. Na kifuniko hii redio imeenda wapi?
Kifuniko wewe unda tu hivyo. Kifuniko nimeacha kwa nyumba ni vile nilikuwa natoa makaa ndani mawe zile mawe nikawacha kwa mawe.
Inaimbanga tu kio hivi. Sasa nitakuwekea kifuniko, niko na kifuniko kingine hapa.
Hii.
Nitakuwekea kaimbe.
Haina haraka hiyo.
Sawa.
Unaweza unda tu polepole vile unajisikia. Unda tu polepole vile unajisikia. Usikuwe na haraka na pupa naye. Una
Unaenda wapi?
Naendea kenye mtakula.
Yangu ama ya mgeni?
Si ya mgeni.
Hapana, mgeni amekuja kutengeneza redio. Bibi yangu nakwambianga bwana, mgeni akikuja kufanya jambo amekuja, wacha afanye ile jambo limemleta. Wachana na mambo ya chakula.
Sawa, basi acha niendee hapa basi.
ndugu yangu. Uchoyo si uko naye.
Sawa, kama ni sapa endea tukule, lakini mambo ya mgeni wachana. Amekuja kutengeneza redio na namtengenezea aende.
Wakari. Ni unajua nimeacha hata gas kwangu ikiwaka, nilikuwa nimeweka mboga kwa moto. Wacha nikimbie nisime alafu nirudi. Sawa sawa.
Ndugu yangu, kuna uhakika unaenda kuangalia kazi?
Una Ajusi bwana, unajua hii maisha ya hapo hapa hapa.
Ulinunua kazi lini?
Nimefanya dakika 15 tu ninarudi.
Sawa, haina shida, lakini sina uhakika kama ulinunua kazi.
Gas nilinunua ndugu yangu. Sasa kwa heri eh?
Na kwa heri ndugu yangu.
Ah, yes. Sasa nilipenda vile ulipf tukiwa pale bwana. Nilifikiria utachoma bwana. Eh? Si nakwambia mambo mengine yanakuanga mzuri sana. Mimi napenda watu wanatumia ubongo. Unajua karame kukalia siku hizi hata utokangi bwana.
Simama hapo, simama hapo na hiyo ndawo. Anashindwa.
Mazai. Mazai habari.
Habari gani wewe Mose?
Mzuri sana Mazai kwani?
Sasa anaona wewe mzuri kabisa.
Hebu tuende, achana huyu.
Anaona wewe mzuri kabisa. Hizi ni ile bibi ya fundi.
We.
Fundi yale.
Wewe kichwa chako imeanza kukwama.
Wewe ni ile bibi ya fundi.
Wewe kichwa chako inaruka wewe. Wewe twende wachana.
Sasa
Hii ni ng'ombe hii wachana. Wewe kwenda bwana.
kuendelea. Kumbe hii bibi ni ovyo ovyo hivyo.
Wewe una mambo unanitafutanga mambo na nimekuona wewe.
Maana mimi anafika kwa fundi, mimi anafika kwa fundi. Mimi anafika kwa fundi. Kumbe hii bibi inakuwa sawa.
Nimekuona wewe. Hebu tuende. Mwa. Mjinga kabisa una Unachunguza watu waache, mtu anakuchunguza chunguza na ai.
Ai. Na siku hizi, ai, na hii bibi ya huyu jamaa anakuwa ovyo ovyo sana. Kwani hii inaoa nini sasa? Anakataa kabisa kupea bibi mapenzi. Bibi anaenda anaingia na mapenzi na watu wengine. Na hiyo bibi yenyewe ni hovyo. Ni hovyo kabisa. Wacha mimi anaenda kumwambia ukweli. Yeye hajaoa bibi. Sasa bibi anaenda kwa msitu. Sasa yeye ni bibi, ni ng'ombe, ni mnyama ama ni nini? Ah, hii vitu bibi hawa siku hizi mimi hapana waamini. Sasa ona, fundi kwa nyumba inatengeneza redio ipate unga, ingine inaenda kwa msitu. Na mimi anakasirika mpaka anakimbia anaenda. Hodi.
Hey, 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 ingia ingia bwana.
Fundi. Fundi mimi anakasirika kabisa. Anakasirika kabisa. Sasa wewe unakuwa namna gani?
Unakuja na fujo namna gani Masai?
Mimi anakasirishwa. Kwanza anakuja mbio kabisa.
Nini mbaya?
Kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza, bibi iko wapi?
Bibi.
Iko wapi?
Bibi ameenda sokoni kutafuta kitu nitakula. Mimi natengeneza redio hapa.
Mimi mjinga, nauliza wewe bibi iko wapi? Unadanganya iko sokoni.
Mimi bibi ametoka hapa akasema anaenda sokoni.
Kwa hivyo unadanganya mimi bibi iko sokoni. Sasa wacha anakuambia ukweli.
Sasa naweza kudanganya namna gani?
Wacha anakuambia ukweli.
Niambie, niambie.
Wewe anaoa bibi ama anaoa kahaba?
Mimi nimeoa bibi.
Sasa bibi yako anaona rafiki yako kabisa.
Bibi ananipikia hapa.
Ile ya kupendana, ile ya kupendana kabisa.
Wacha mchezo bwana.
Si anaona yeye na bibi yako msitu huko.
Acha mchezo.
Sasa anashindwa, anaenda kuchunga ng'ombe. Na ana ng'ombe. Ana ng'ombe.
Masai uko na uhakika?
Unataka mimi anapeleka wewe anaona?
Nipeleke sahi, nipeleke sahi.
Sasa funga kazi. Funga kazi mimi anapeleka wewe unaona hiyo. Mimi hapana furahia. Hapana furahia kabisa. Kuja mimi anakuonyesha.
Nipe rungu yako nibebe.
Hapana, rungu ni ya Masai. Masai hapana achilia rungu. Wacha kukuja.
Sasa twende, twende, twende.
Chukua panga anakwenda kukuonyesha. Pita mbele, pita mbele. Hapana baki nyuma. Hakisha anaenda kuonyesha wewe bibi yako. Anafanya upuzi. Twende chukua mawe kabisa. Hata mimi anasaidia wewe hapa. Huyo lazima anaua leo, anaua leo huyo. Kama wewe hapana huo mimi anaua. Bwana leta kiba hapa. Nasikia wewe naongea na naenda. Hapana sikiza mimi. Hapana sikiza mimi. Sawa. Twende naonyesha wewe. Nani hapa?
Sasa vile nakwambia, Wakare hawezi kusaidia na kitu. Hmm? Mimi na fundi wa redio na fundi wa TV, wa tinga, nani ana pesa nyingi?
Ni wewe.
Alafu unafanya nini kwake sasa?
Nitatoka tu.
Hmm? Wewe mimi kitu naona wewe toka tu tukae na wewe. Kwani atakuua? Kwanza huyo ana nguvu, tukienda tuko vita ya mkono. Vita ya mkono mimi ya ni.
Unamweza, si ndio?
Hmm? Hmm? Ni mara nyingi mimi nimekupenda, mimi ninakupenda.
Unamweza.
Hmm? Hmm? Wachana na Wakare. Wakare huyu mtu ni mtu hii.
Bibi yangu unafanya na bibi yangu.
Anakuambia tu ukweli na anaona.
Unafanya na bibi yangu, unafanya
Sikia,
Anakuambia ukweli na anaona.
na bibi yangu.
sikia, sikia.
Unakuja kwangu unajifanya nikutengenezea redio.
Ni njia, ni njia, ni njia.
Ai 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 ai.
Wakati anaenda wapi? Sana simama.
Bibi ai ai ai
Sana simama.
Ni njia,
ai ai.
Sana simama.
ni njia hii.
Bibi yangu.
Tusikie, wacha niwaambie kitu
Bibi yangu ananidanganya anaenda
Hebu
moja.
sokoni.
tuambie, hebu tuambie.
Wacha tuwaambie.
Ai ai ai. Nisaidie na hiki kiboko.
Ngoja.
Hiyo, hero, piga nayo mtu, piga nayo mtu hero.
Ngoja. Ngoja.
Hero huyu